Karibu sana kwenye Nondo za A Digital, na leo tunaangazia vazi la jinzi. Vazi hili limekuwa likivaliwa na watoto wa kike, lakini hata vile vile watoto wa kiume, na ni moja kati ya mavazi ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa hayachagui maeneo. Ni vazi ambalo mtu anaweza akalivaa akielekea kazini, lakini vile vile mtu anaweza akalivaa akiwa anaelekea mishemisheni za hapa na pale, hata wakati mwingine nyumbani kwa wale ambao wanakuwa wanapendelea. Na kumekuwa na mitindo ya aina mbalimbali za vazi hili la jinzi. Kuna wengine hupendelea kuvaa jinzi zikiwa zimewabana, huita kama modo, na kuna wengine ambao hupendelea kuvaa jinzi pana almaarufu kama bwanga. Wengine huendelea mbali zaidi kuvaa jinzi za cargo pants, huita hivyo, jinzi ambazo zinakuwa zina mifuko mbalimbali. Lakini vile vile kuna hizi ambazo zenye vitobo vitobo, ama wengine hupendelea kuita kama crazy jeans. Na leo katika Nondo za A Digital hasa tunataka tuangalizie hili vazi la crazy jeans. Ilikuwaje mpaka likaanza? Hizi crazy jeans zinapatikana vipi? Basi karibu sana tukujuze ama tukueleze ni crazy jeans ama hizi jeans za kuchanika chanika. Sasa huko Japan kuna kampuni moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Revitalization Company. Kampuni hii wenyewe wana zoo yao ambayo wanafuga chui pamoja na simba, penda kuita zoo jeans. Kitu gani hasa ambacho kinafanyika humo katika hiyo zoo jeans? Wanachukua vitambaa vya jinzi, wakishavichukua wanaviviringisha katika taili, na mara baada ya kuviviringisha wanavitupa kwa hao wanyama ambao ni simba pamoja na chui. Mara baada ya hapo, simba na chui wenyewe huwa wana kazi moja tu ya kuchukua vile vitambaa na kuvichana chana ama kuvidokoa dokoa, na mara baada ya hapo wenyewe huvichukua hivyo vitambaa na kwenda kuvipeleka katika mashine, huwa zinatengenezwa hizi crazy jeans. Sasa hapa ndipo ambapo zinapatikana hizi crazy jeans, mara baada ya wenyewe kuvichukua hivi vitambaa kuwatupia simba na chui, na simba na chui wenyewe wanachukua nafasi ya kuvichana chana, kisha vinachukuliwa na kwenda kutengeneza hizi crazy jeans. Sasa hivi ndivyo ambavyo zinavyopatikana hizi crazy jeans ama jinsi zenye vitobo vitobo kutokea huko Japan. Wenyewe waliona zao wawatumie wanyama kama vile chui na simba kwa ajili ya kuzitengeneza hizi crazy jeans. Mimi naitwa Aziza, unaweza kunifuatilia huko Instagram, napatikana kama aziza_ramadhani0.